Kwa majina naitwa Rashid Said, lakini Bright ndo jina langu la biashara, lakini jina langu halisi la passport ni Rashid Said. Nickname zangu zote ikiwemo Bright na Star Kid, lakini Star Kid ndo naipenda sana. Na Star Kid ilipatikana, kwanza nilikuwa najiita Street Kid kuwakilisha kwamba mimi ni mtoto wa mtaani ambaye niko kwenye sanaa na nafasi pia, lakini mtu ambaye alilishape hili jina ni Ambalulu. Ambalulu ni mshikaji wangu sana. Yeye ndo alokuwa amesema bana, usitoa hiyo Street Kid, jiite Star Kid, italeta maana zaidi. Pia nimezaliwa mwaka 1994 tarehe 5 mwezi wa 9. Mimi ni mwenyeji wa Ifakara Kilombero, mkoa wa Morogoro. Ifakara Morogoro ndo nyumbani kwetu kabisa. Yeah. Kwenye familia yetu mimi ni mtoto wa mwisho na tuko wanne, wanaume watatu, dada yetu mmoja. Yes. Elimu yangu ni ya sekondari, mwisho nimeshia sekondari. Baada ya hapo nikaingia kwenye sanaa, lakini kama ni kuendelea na shule au masomo basi nitajikita zaidi kwenye elimu ya sanaa. Elimu ya sanaa imenifanya naendelea kuishi na kuendelea kutengeneza familia yangu, ikiwemo kusaidia familia yangu na kuweza kujisaidia mwenyewe. Vitu ambavyo tunasoma ni kwa sababu ya kujikimu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kama sasa hivi nikisema nirudi shule, basi nitaendelea kuendeleza sanaa yangu, jinsi gani naweza kuboresha ili niweze kufika kwenye level kubwa zaidi za kimataifa na kujua vitu vingi haswa kwenye nyanda za ujua jinsi gani naweza kufanya sanaa yangu kwa ubora zaidi. Sanaa yangu nilianza, nakumbuka ni shule ya msingi kwenye matamasha, nikafanikiwa kuingia sekondari kufaulu. Kwa baada ya kuendelea na kumaliza sekondari nikaja mjini Dar es Salaam sasa kuanza na sanaa yangu, lakini nimeanza kishule shule, kimtaani mtaani hivyo yani. Kiukweli kwenye familia yetu hakuna asili ya sanaa, lakini mimi ndo nimejikuta niko mazima kwenye sanaa na mpaka leo still bado naendelea kufanya, lakini sijapata historia yoyote kwamba familia yetu kuna mtu alikuwa mtu wa sanaa. Yeah. Nasema maisha yangu mengi ni sanaa, sanaa kama hivyo production, kuandika manyimbo na produce, hivyo ndo vitu ambavyo napenda sana. Lakini pia napenda sana kuangalia comedy, vitu kama hivyo. Napenda kufurahi kwa sababu sipendi kupata stress za kazi au nini. Kwa sometimes unaweza ukacheck comedy ili kuweza kuendelea na vibe au kuwa na furaha na amani. Mbali na sanaa au uandishi production, mimi naweza kuwa mkulima kwa sababu napenda kulima na nimekuwa kwenye maisha ya ukulima. Kwa hiyo naweza nikawa mkulima bora sana kwenye maisha yangu. Mipango ni mingi kwa sababu tunaendelea kufanya kazi bora, tuko kwenye ushindani. Natamani kupanua wigo zaidi wa muziki wangu. Kama ni East Africa basi niendelee kuchana mawimbi Afrika na duniani kote ambako tuna mashabiki zetu, na ukiangalia sasa hivi kama internet au digital zimetukutanisha na vitu vingi tofauti tofauti. Mtu wa Uingereza leo anaweza kustream au kuview ngoma yangu. Kwa hiyo natamani kufika mbali zaidi na zaidi ya. Nishawahi kuwa kwenye nominate, kwenye tuzo tofauti tofauti, ikiwa kwenye East Africa Awards na kuna tuzo za Kenya nishawahi kuwa nominated pia. Nimepata tuzo ya heshima kutoka chuo cha sanaa basi Tasuba Bagamoyo. Kwa hiyo nafurahi kwa sababu pia ni heshima kwangu. Unajua kuna wasanii wengi wamekuwa nominated na ni wakubwa, washafanya mengi makubwa kwenye tasnia yetu, lakini hawajawahi kupata tuzo. Kwa hiyo mimi na tuzo ya heshima kutoka chuo cha sanaa Tasuba Bagamoyo. Wameona mchango wa kazi zangu na mimi ni kijana ambaye naendelea kufanya kazi nzuri na bora ambazo zinaenda kwenye maisha yetu, kwenye jamii moja kwa moja. Niko na mahusiano, niko na watoto wawili. Ya, watoto wangu ni wawili. Yes, niko na mahusiano na niko na watoto wawili.